Kwa sababu ni mkweo. Kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila sa mzee sio unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima, nasikitika sana. Na mimi ningekuomba
Ongeza sawa sawa.
hata jina la Gwajima asingelitumia.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa, kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu. Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Sawa sawa. Nashukuru mzee. Sasa nimepewa ruhusa na baba mkwe sasa. Ila sasa unisikilize mimi. Sawa sawa. Mimi huyu waziri wa afya Dorothy siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais. Bado nina heshima na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nilitamani nimkate vipande vipande, lakini nina heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikimpasua pasua mteule wake nitakuwa sijamuonyesha rais heshima. Kwa hiyo sitampasua pasua, ila kuna mambo machache tu ambayo nataka kushauri.